Raila come home. Asante DJ, tutakesha leo. Karibu baba, Your Excellency.
Wananchi wa Ukunda oye! ODM! ODM! Nikisema ODM kwanza unasema tuko tayari, wa pili mnasema Linda ground. ODM! ODM! Asante. Asante. Mimi hapa Ukunda ni kwangu. Mimi ni kila wakati mimi napitia hapa. Mimi ni mmoja wenu, na niliposikia hii mkutano itakuwa hapo Ukunda nilifurahia sana. Mimi sina mengi ya kusema leo, ila kusema leo ni leo, na asemaye kesho ni mwongo. Leo leo ni leo, leo leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Asante. Haya. Sisi tumekuja hapa kuongea na nyinyi juu ya chama chetu kwa sababu mnajua tumepoteza kiongozi yetu Raila Amolo Odinga, ndiye amekuwa ametuongoza kwa miaka 20. Yeye ndiye aliunda chama hiki na yeye ni ndugu yangu, ananifuata kwa uzazi. Na mimi nilipompoteza siku hata amini hayuko leo, lakini ameenda. Hayo ni ya Mungu, hayo ni mpango ya Mungu. Lakini chama ni lazima iendelee, chama ni lazima iendelee. Ndio yeye pale amelala, atalala akipumzika, akijua, akifurahi, kwa sababu anajua chama chake inaimarika na inaendelea mbele bila aliiwacha. Raila alituacha kwa serikali ya broad based, na alipotuacha hapo alisema hivi, alisema sisi hatuko kwa one term, sisi pia hatuko kwa two term, sisi tuko kama chama. We want to strengthen our chama, we want our chama to be strong so that as we go towards 2027 elections, we can negotiate with confidence, with strength, and with all the necessary tools as given to us by our organs of the party. And we are not going to go back. We are not going to go back. We must go ahead and know that this government where we are right now, we came in through the window. We did not come in through the front door. Because truth be said, we never voted for this government. Hatukupigia hii serikali kura. Hii serikali hatukuipigia kura. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Kwa hivyo tukiwa huko tumeshika, lakini tumeshika moyo ya serikali. Tumechukua Ile nini cheo cha finance. Finance ndiyo moyo ya serikali yoyote. We have taken the heart of the government, yet we came through the back door. But now as we move forward, we are going to negotiate for our party the best for our people. We are going to negotiate the best for our people, and we are going to go for anything that we deserve as a party which is strong and confident, and we are the ones who is going to make the government win the next election with landslide if we are together there. So, as we continue to negotiate, we are not going to be cowed down and we are not going to be pulled down by detractors who keep on pulling us to say one term, sijui two term, sijui nini. Sisi hatuko huko. Sisi tuko kwa njia ya kuimarisha chama chetu iwe strong na tuende kwa negotiating table with our partners so that we can get a better deal for us ourselves. What we want is power. We want share power. We have been in the cold for too long. The ODM fraternity. The ODM fraternity, sisi tunajua upinzani kushinda hawa wote, tumekuwa huko miaka hizi zote, kuanzia kwa baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Wakitaka tuwafundishe hawa wako kwa opposition waje kwa lessons kidogo, mimi nitawafundisha vile ya kwenda kwa demonstrations, kwenda ya kupanga hii na ile. Lakini sisi haturudi huko tena. Tunataka sasa sisi pia tuwe ndani ya serikali, tuwe tunapanga maendeleo ya watu wetu sisi wenyewe. Lakini ukikubali kupangwa, wewe utapangwa. Sisi hatujakubali kupangwa, sisi ndio tutapanga wengine, sisi ndio tutawapanga. Tutawapanga au hatutawapanga? Basi lazima nyinyi kama ODM fraternity muwe na confidence na chama chetu, mjishikilie kwa nguvu, na tutaendelea pamoja mpaka uchaguzi wa 2027. Lakini mimi nimepatiwa mamlaka na organs za chama niendelee, nianzishe mazungumzo na chama cha UDA. Na sisi tumesema tu intention to start negotiating with UDA. Hatujasema tumeanza kunegotiate with UDA. Na wengine wameanza kuharahara kusema you are in a hurry, you are in a hurry. You hurry to do what? Hata kusema intention ni to be in a hurry. Na uchaguzi is next year. Uchaguzi is next year 2027. Na si hii ni 2026. Tukianza kujitayarisha kama chama, hiyo ni kukuwa na nyepesi pesi pesi ile hao wanasema. Is that to hurry up? There is no question of hurrying up. But we are moving on and we are not going to stand still where we started. Hayo tu, ndugu zangu, mimi nimesikia wapo nini mambo ya zoning, sijui nini, hiyo yote itakuwa kwa meza, na sisi vile tunajua Kwale ni zone ya ODM. Hatuta negotiate hivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki, na tutaongea tena kesho huko